Mimi kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi James Mwanjotile, ndio afisa maji mkoa wa Geita. Tumewaita hapa ni kutoa taarifa ya ukamataji wa wahamiaji haramu. Juzi tumekamata wahamiaji haramu 126 mkoani Geita ambao sasa hizi tuko nao hapo chini, tunaendelea kufanya utaratibu wa kurudisha makwao. Hao walikamata mjini Geita na nje kidogo ya mji kwenye operation ambayo inaendelea kufanyika. Na kwa ujumla ukiangalia tatizo la uhamiaji haramu ni kama linazidi kuwa kubwa. Ukichukulia mfano kwa robo ya mwisho ya mwaka wa fedha 2024/25, kwa maana kutoka April mwaka huu mpaka Juni, April mosi mpaka Juni tarehe 30, tumeondosha watu 593. Unaweza mkaona tatizo lilivyo kubwa, lakini tunajitahidi kupambana nalo tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na pia tunategemea waandishi na nyinyi mtusaidie kulisemea hilo swala la uhamiaji haramu ili wananchi angalau watutambue na walijue, ili tuweze kusaidiana, kwa sababu ukiliangalia swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu sio la vyombo tu wala sio la Mheshimiwa Rais, ni letu sote. Kila Mtanzania anapaswa play role yake ili tuende sawa na kwenda kulinda usalama wa nchi yetu. Na kazi kubwa ya mwananchi ni kazi moja tu, yeye ni kutupa taarifa. Mambo mengine watu waachie vyombo vya ulinzi na usalama, watoe taarifa ambazo ni za ukweli, sio za kusingiziana, na sisi tutafanya kazi. Taarifa tutazitoa kama tumefanikiwa, na kama tunavyotoa saa hizi ni kwa sababu ya taarifa za watu ambao wametoa hizi taarifa za intelijensia. Sasa tunazisema kwenye vyombo vya habari ili na wao wajue kwamba walichokifanya cha kwao na sisi tumefanyaje, tumefanya. Hayo.
Afande tu.
Kwa mkoa wa Geita idadi kubwa ni Warundi. Wapo Waganda sio vile, wapo Wanyarwanda sio vile, lakini Warundi wapo. Najua na sababu ya Warundi, asili ya Mrundi ni mchapakazi wanavyodai, na ni cheap labor. Sasa mkoa wa Geita wana kilimo, wana madini, wana kufuga, umeona, wana activities nyingi sana. Sasa wanawatumia sana Warundi, na tumejaribu kuwaelekeza kwa sababu hata ukimleta Mrundi mmoja, Warundi watatu, hata wanne, vibali vipyo na ni bei rahisi tu, lakini watu wanakwepa. Kwa hiyo nani kubwa sana ni Warundi, na sababu kubwa ni wachapakazi wanavyodai na wako cheap.
Samzamoli Shali. Mimi nimetokea Burundi. Nimetokea Burundi Mishia Cankuzo. Nilikuja 2025. Nikija kama mtafutaji, nikija kama mtafuta maisha. Nifikia Mwatrole. Nilikuwa najishughulisha na kazi ya kuuza mayai. Nilikuja tu kama utafutaji. Utafutaji. Maana ukiangalia hela ya huku kutoka kuna 10,000 kuna 25,000, ina maana ina solve kwa maisha.
Naitwa Ndalijimana Irodi, natokea Ruyigi, nakuja kuchoma chips huku Geita. Alinipokea kwa sababu akanipa kazi kwake, niwe nafanya kazi. Akaniambia niwe nafanya kazi za usiku za kwa day worker nalipwa kwa siku. Kuchoma chips hapo stand.
Jina langu naitwa Bizimana Gerard Sylvester. Hapa naona dalili kama vile tunaenda nyumbani. Kwa namna hii naona tu ni fresh tu, kwa sababu kulisha ulikotoka au ama ulikozaliwa ni fresh.